Hayo maji unayoyaona mtazamaji wa Aso Farm TZ ni mchemsho wa aloe vera. Tumechemsha aloe vera hapo, tumechemsha majani ya mpapai, tumeweka kwa ajili ya kulinda vifaranga wetu waweze kuepukana na minyoo, lakini pia waweze kuepukana na gunguro kwa ajili ya usalama wa mifugo yetu. Tizama usafi wa mabanda, lakini pia tunaweka vifaa vingi kadiri tunavyoweza, kwa sababu kuku wetu anatakiwa ajiachie kadiri anavyoweza kwa ajili ya usalama wa ukuaji wake. Hao ni vifaranga, tazama afya zilivyo. Hawa vifaranga wetu unaowaona ni wana wiki 3 na siku 3, wanakaribia kufunga mwezi, lakini tizama wanavyoenda. Tizama kuku muonekano wake, ukimtizama unaweza ukafikiri labda ni ana miezi 2. Huyu ni kifaranga mwenye wiki 3 na siku 3 huyu. Tiba yetu tunatumia tiba asili, ni aloe vera na majani ya mpapai, tunawekea kwenye maji wanakunywa kwa ajili ya kuepukana na minyoo. Hao ni vifaranga wetu, lakini pia Aso Farm TZ tunatenga mabanda kulingana na umri wa kuku. Hili ni banda la oda. Hawa huku nao waona hawa, kuanzia vifaranga mpaka hawa wakubwa, hii ni oda ya mtu kwa ajili ya kitoweo, lakini pia kwa ajili ya ufugaji. Hii ni oda ya mtu. Vile vile maji kama nilivyokuambia, yale ya mwanzo ndo kama haya pia, ambayo hiyo ni aloe vera na majani ya mpapai. Kwa hiyo mtazamaji wa Aso Farm, unaweza ukatizama jinsi kuku wetu wanavyoenda kwa afya nzuri. Unaepuka na minyoo, lakini pia unaepuka na gharama ambazo zinakuwa sio za msingi sana. Fuga kisasa, tibia kwa mimea, utaweza kuyaona matunda kwa haraka sana. Haya ni matunda ya tiba ya mimea. Tunatumia mimea kuweza kutibu kuku wetu. Tunazingatia usafi. Hem, tizama vyombo vya maji vilivyo visafi, vinaoga kila mara. Unatilia maji safi, ndio unakuja kuzingatia tiba. Tiba ya kwanza ni usafi.
Lakini pia tunazingatia pia na vyombo vya kulia.